Biblia inasema siku ile inakaribia na ni siku yenye utisho mkuu, ni nani awezaye kustahimili? Naye Kristo Yesu akiwa jaji mkuu mbele ya kiti cha hukumu, anakaa kwa ajili ya kuzihukumu kazi za mwanadamu na kuyahukumu matendo yake, ikiwa ni sauti ya Mungu kwa wakati huu, kwamba wakati huo kila goti litapigwa mbele za Bwana. La saba, kanisa la Laodikia. Basi fumba macho yako, nitaomba kwa ajili ya neno. Mungu mtakatifu mkuu, uketie mahali palipotukuka zaidi, malaika na makerubi wanarudisha sifa mbele zako wakisema unastahili. Nasi Bwana, siku ya leo tunaungana na malaika Jehova Nisi kuketi hemani mwako Baba, tukisikia kile ambacho wewe umekituma kutoka kwenye madhabahu yako kuu huko mbinguni Baba, ukikileta juu ya mioyo yetu. Bwana, nakusihi, hebu wakati huu Bwana ukashuke kupitia madhabahu yako na kusema na mioyo yetu, kutusaidia kuyaelewa maandiko haya Baba, ambayo mbele yangu Bwana ni neno lako lililofunuliwa katika madhabahu yako hii, na kusihi kwa neno hili Bwana ukaseme, utusaidie, uturudishe, utuelekeze Baba, na kutufundisha kwa uweza na utukufu wa jina lako. Naamini Roho Mtakatifu atasimama na kulibeba neno lako na kulinyanyua juu, na mioyo yetu Bwana aiinue pamoja na neno lako, sawasawa na fadhili zako, sawasawa na utukufu wako, kwa jina la Yesu naomba, amen. Tutajifunza somo linasema sauti ya Mungu kwa wakati huu. Sauti ya Mungu kwa wakati huu. Tunaposema sauti ya Mungu kwa wakati huu, Bwana anamaanisha nini? Sauti ya Mungu katika maandiko, katika Biblia, unaposoma tangu mwanzo mpaka Ufunuo, unakuta Bwana amekuwa na utaratibu kimaandiko na kibiblia. Biblia inataja wazi kwamba sauti ya Mungu ni nabii. Pengine unaweza usinielewe ni kwa nini nasema hivyo. Maandiko ndio yalivyosema, sauti ya Mungu ni nabii na kinywa cha Mungu ni nabii. Ni kwa nini? Acha nianze huku mwanzo kwanza. Sikiliza. Tangu mwanzo Bwana amekuwa akisema na watu wake kupitia nabii. Nabii ni mtu ambaye alikuwa akiteuliwa na Bwana, naye Bwana aliweka neno lake ndani ya kinywa cha yule nabii. Na mahali pale alipokuwa akisimama na kusema, alikuwa ni Mungu anasema kwa kinywa cha yule nabii. Haleluya! Ndiyo maana unaposoma maandiko tangu mwanzo, jinsi Mungu alivyotembea na Musa, unapoiona Torati ya Musa, wakati ule ni Mungu alikuwa akizungumza. Haleluya! Sasa kwa sababu Mungu alikuwa akizungumza wakati ule kwa kupitia nabii, nabii alisimama kama sauti ya Mungu. Mahali popote aliposema, watu walikuwa wakiheshimu na kumwogopa Mungu sana, maana nabii alikuwa ni mtu muonaji. Macho yake yalikuwa yanaona zaidi ya hali ya kawaida ya kibinadamu. Kinywa chake kilikuwa ni kinywa ambacho kimewekwa wakfu kwa ajili ya kulitamka neno la Mungu na hukumu za Mungu, kwa ajili ya kutamka baraka za Mungu na hukumu zake. Tukitoka hapo kwa Musa tunakimbia mpaka kwa Eliya. Wakati mmoja Bwana akataka kujitukuza sana, ili wanadamu wajue kwamba hakika yake yeye Mungu yupo na anatenda. Wakati wa Eliya ikafika, Kanisa lile likawa limeingia kwenye hali mbaya baada ya Ahabu kuwa amemwoa Yezebeli ambaye alikuwa ni binti anayetokea katika falme zile walizokuwa wakiabudu miungu, na ile miungu ilikuwa inajulikana kwa jina la Baali. Ndipo Yezebeli akaweza kumshawishi huyu mfalme, naye mfalme akaweza kukubali kuzitii sheria zile za mke wake. Zile sheria zikaingizwa mpaka ndani ya kanisa la Mungu. Ikafika wakati wana wa Israeli, baadhi yao walio wengi, wakaacha kumtii Mungu aliye hai, wakaanza kuisikiliza sauti ya Baali na kumuasi Mungu. Lakini palikuwa na sauti ya Mungu ikisema wakati ule, na hiyo sauti ya Mungu alikuwa ni nabii Eliya akisema. Alikuwa ni Mungu duniani ndani ya mwanadamu akisema. Ikafika wakati Mungu akataka ajitwalie utukufu. Hasira ya Bwana ikawaka ndani ya Eliya, nao moyo wa Eliya ukamwonea Mungu hasira, ukawa na ghadhabu, akaumia sana baada ya kutazama hali iliyokuwa ikiendelea katika kanisa la Mungu na nchi nzima kwa ujumla. Aliumia ndani ya moyo wake akiwa kama mtu anayemcha Mungu. Siku zote katika Biblia, kwa mtu anayemcha Mungu, anapoona maasi yakiendelea, anapoona mambo yanaenda ovyo, anapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, ni lazima ahuzunike na kuumia ndani ya moyo wake. Kwa mtu aliye hai kiroho hawezi akanyamaza kimya, bali atachukua muda na kumuuliza Bwana, maana Bwana aliyeko ndani yake. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ile wivu wa Bwana unavyowaka ndani ya huyo mtu, ni lazima hataweza kuvumilia kuyashuhudia yale maovu yakiendelea kutendeka. Sasa ikafika wakati Eliya akasema, na ijulikane ni Mungu yupi aliye wa kweli. Ndipo ukaitishwa mkutano kati ya manabii wa Baali na Eliya mtumishi wa Mungu, akiwa kama sauti ya Bwana ikizungumza wakati ule. Ndipo akasema, leteni sadaka zenu, ng'ombe mtengeneze, mtatoa sadaka mahali hapa, na mimi nitachukua ng'ombe wangu nitamtengeneza kwa ajili ya kutoa sadaka. Tengenezeni madhabahu. Wakafanya taratibu zote zikakamilika. Akasema, na Mungu yule atakayejibu kwa moto, huyo ndiye atakayekuwa Mungu wa kuabudiwa. Maana Eliya alikuwa na hakika na Mungu wake, na ndio maana alivyosema, alisema kwa ujasiri, wala hakuogopa. Akasema, hakika Mungu atakayejibu kwa moto, akishusha moto, huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa. Wale manabii wa Baali wakaomba sana, hapana. Maana wale walisimama kama sauti ya shetani ipotezayo ndani ya kundi la Mungu. Maana wao waliwekwa kwa ajili ya kulipoteza kundi la Mungu. Sasa wakati ule wakaita sana, hapakuwezekana. Lakini Eliya kwa ndani sana akazama akasema, sadaka yangu chukueni na maji muimwagie. Baada ya kumwagiwa sadaka maji, ndipo Eliya akaita, akajipiga kifua chake akasema, E Mungu wangu, na ijulikane leo upo Mungu ninayekutumikia, na ushushe moto mahali hapa. Maandiko yanasema moto ulishuka. Haleluya! Ulivyoshuka ukalamba ile sadaka na yale mawe yaliyokuwa yamewekwa pale kwa ajili ya kutengeneza madhabahu, ule moto ulilamba kila kitu na majivu ndiyo yalibakia, maji hayakuonekana kwenye ule mfereji, na wale manabii wa Baali 450 wakawa wamekufa mahali pale pale, maana moto uliposhuka uliwateketeza wote. Ikiwa kama sauti ya Mungu, Mungu anasema ndani. Haleluya! Sasa ndivyo jinsi imedumu kuwa hivi, lakini sikiliza, unabii uliotabiriwa kwa kinywa cha Mungu kupitia Roho wa Bwana akija kwa njia ya neno kumpitia mwanadamu. Lakini pia sauti ya Mungu ni Injili, au sauti ya Mungu ni Injili ipigayo kelele duniani kote kuwataka wanadamu kurudi kwa Bwana. Sauti ya Mungu ni Injili ihubiriwayo na watumishi wa Mungu, ikipiga kelele na kumwandaa Mkristo na kumuweka vizuri ili amrudie Bwana. Sauti ya Mungu ni Injili ipigayo kelele duniani kote kumuweka mwanadamu na kumrudisha kwa Bwana. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu nayotaka nizungumzie kwa wakati huu, kama somo linavyosema, sauti ya Mungu kwa wakati huu. Sauti ya Mungu ni Injili au sauti ya Injili ipigayo kelele duniani kote kuwataka wanadamu kurudi kwa Bwana. Kwa hiyo naendelea tena hapo. Sauti ya Mungu ni kuitwa. Sauti ya Mungu ni kuitwa, kuonywa, kurejeshwa kwenye neno ili kumlingana Mungu sawasawa na neno lake. Sauti ya Mungu ni kuitwa, kuonywa, kurejeshwa kwenye neno ili kumlingana Mungu sawasawa na neno lake. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu kwa wakati huu tunaoishi, maana yeye amedumu kufanya hivyo. Tunaanza kuona vizuri sasa, tunatembea. Ikiwa ni hivyo Bwana amedumu kufanya sauti ya Mungu kwa wakati huu, ikiwa kama neno la Mungu, ikiwa ni Injili ambayo inapiga kelele duniani kote, maana hii imeamuliwa na manabii walitabiri wakasema kwa sauti ya Bwana, wakasema tangu mwanzo. Mnaposoma kitabu cha Mwanzo kimezungumza habari ya Injili. Unaposoma mpaka kitabu cha Ufunuo kimezungumza habari ya Injili. Manabii wote wa Bwana wamezungumza habari ya Injili. Haleluya! Sasa Injili ni neno ambalo humgeuza mwanadamu moyo wake kumwelekea Mungu. Injili ni neno ambalo humgeuza mwanadamu moyo wake na kumwelekea Mungu. Na sehemu nyingine inasema kwamba Injili ni sauti ya Mungu inayoshuka kwa uweza wa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mwanadamu. Injili ni sauti ya Mungu inayoshuka kwa uweza wa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mwanadamu. Tusome Yoeli 2, kitabu cha nabii Yoeli, Yoeli 2:1, Yoeli 2 mstari wa kwanza. Nitasoma, maandiko yanasema, Yoeli 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Bwana anaposema pigeni tarumbeta katika Sayuni, tarumbeta Ni sauti ya injili iamshayo na inayotaarifu ujio wa jambo fulani. Haleluya! Kwa hiyo Bwana anasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, maana Bwana anasema tuihubiri injili ndani ya kanisa la Mungu. Maana Sayuni kibiblia, Sayuni ulikuwa ni mji ambao ni mtakatifu. Sayuni ulikuwa ni mji ambao mababa na mababu kipindi kile walikutanika mahali pale kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sayuni ni mji wa ibada, na ndio maana Biblia imemzungumza sana habari ya binti Sayuni. Sayuni ukiwa kama mji wa ibada, na Sayuni wa leo ni kanisa la Mungu. Sasa tunaambiwa tupige kelele za kulikumbusha kanisa na kuliweka tayari, kwa sababu kuna jambo linalokuja kwa ajili ya kanisa. Tupige tarumbeta katika Sayuni, tuihubiri injili ya kuandaa watu na kuwakumbusha ndani ya kanisa la Mungu. Lakini anasema pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Tupige kelele madhabahuni pa Bwana, mahali palipo patakatifu, maana madhabahu ya Bwana ni mahali palipoinuka. Haleluya! Ndiyo jinsi ilivyo kibiblia. Madhabahu ni mahali palipoinuka ambapo Bwana hushuka kuzungumza na watu wake, hushuka kuwahudumia watu wake. Ndipo mahali patakatifu. Huo ndio mlima wa Bwana mtakatifu. Tupige kelele mahali hapo kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Ndani ya madhabahu ya Bwana au madhabahuni pa Bwana, tunatakiwa tuendelee kusema sana, tukitoa sauti ya kuhimiza sana. Anasema tupige kelele, maana yake tutoe sauti ya kuhimiza, kumkumbusha mwanadamu kila wakati ili asiweze kusahau. Kila itwapo leo panakuwa na sauti ya kuweza kumkumbusha. Kila itwapo leo panakuwa na sauti inayoita. Kila itwapo leo panakuwa na sauti inayosema madhabahuni pa Bwana, maana ndipo mahali palipo patakatifu, na Bwana hutembea naye hawezi kuiacha madhabahu yake ikaanguka. Haleluya! Anasema wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja na inakaribia. Walio wenyeji wa nchi ni mimi na wewe. Kuna wakati tuliweza kujifunza somo fulani kwamba nguvu ya maombi. Yes, tukapitia mfano mmoja kwamba unapokuwa njiani unaelekezwa kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kutoa ramani ya ule mji wa mbinguni jinsi ulivyo. Kwa hiyo ule mji tunauingia katika ulimwengu wa kiroho kabla hatujafika kimwili. Kibiblia sisi ni wenyeji katika mji wa Baba, Yerusalemu mpya, ule mji unaokuja utakaoshuka ni mji ambao utakaliwa na watakatifu tu. Maandiko yanasema, enyi wenyeji wa mji huo, na mtetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Kwamba ile siku inapokuja, Biblia inasema ni siku ya kutisha, ya ajabu, ni siku ambayo Haijawahi kuwako duniani, na baada ya hiyo hapata kuwahi kuwako na siku nyingine kama hiyo tena. Ni siku ambayo wanadamu watalia, hapajawahi kutokea namna hiyo duniani. Ni siku ambayo waliolikiri jina la Yesu watakuwa na furaha tele ambayo haikuwahi kutokea katika maisha ya mwanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ile siku inakaribia, na siku hiyo maandiko yanasema itakapofika, Bwana atakaposhuka atashuka na utiisho mkuu, ndipo wanadamu mioyo yao itajawa na hofu kuu ndani ya mioyo yao, maana ile siku inakuja na inakaribia. Ni siku ambayo ni ya kuogofya, hakuna atakayeweza kustahimili. Wakati wote maandiko yananiambia kwamba Bwana alipokuwa akishuka hapakuwa na mtu ambaye aliweza kustahimili, bali wanadamu walitetemeka na kuanguka kifudifudi. Hakuna ambaye alikuwa na ujasiri wa kunyanyua macho yake na kutazama uso wake, bali kwa ile hofu kuu, maana aliyeshuka ni mkuu, ni mtakatifu kuliko watakatifu wote. Kwa ile nguvu tu ya ule ukuu wake hufanya moyo wa mwanadamu kutetemeka. Ndio maana anasema wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja. Maana yake mioyo yetu inatakiwa kuwa na unyenyekevu sana na kutetemeka mbele za Bwana tunapoisikia sauti ya Bwana, huku tukijua ile siku inakuja. Sauti ya Bwana inapoita, sauti ya Bwana inaposema, sauti ya Bwana inapokuagiza, unatakiwa moyo wako ujawe hofu ya Mungu. Uwe ni mtu mwenye kushuka na kujinyenyekeza mbele za Mungu, kwa sababu iko siku inakaribia, inakuja. Sauti ya Mungu kwa wakati huu. Lakini maandiko yanaendelea kusema sauti ya Mungu kwa wakati huu ni kwamba ni kuihubiri Injili, ikiwa ndiyo sauti pekee ya kumuita mwanadamu, kumwandaa, kumrudisha, kumpeleka mahali anapotakiwa. Bwana anasema kwa vinywa vya watumishi wake. Bwana anasema kupitia madhabahu yake takatifu. Bwana anasema kupitia viongozi aliowaweka mahali husika. Ndani yao Bwana anashusha sauti yake yenye kukutaka wewe kuyafuata maagizo yake, yenye kukutaka wewe kumjua Mungu wako. Tusome Yoeli 2:11 hadi 13. 2:11 hadi 13. Nitasoma. Biblia inasema, na Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari wa kutekeleza neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kutisha, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Narudia 11 anasema, naye Bwana atoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Haleluya! Sikiliza, Bwana anatoa sauti mbele ya jeshi lake. Ukiwa kama mwana wa Mungu, tunajifunza kitu kimoja. Yesu akiwa ndiye kamanda wa vita, akiwa ni jemedari mkuu, ametangulia mbele, naye anatoa sauti mbele ya jeshi lote. Ni amri yenye kumtaka huyu mwanajeshi akae tayari kwa ajili ya vita. Vita vimekwisha kutangazwa, viko mbele yetu. Kwa hiyo sauti ya kamanda mkuu inapozungumza, maana matuo yake ni makubwa mno. Haleluya! Sauti ya Mungu kwa wakati huu. Wewe ni mwanajeshi wa Bwana, wewe ni askari wa Bwana, ukiwa na kamanda mkuu ambaye ni Yesu Kristo anakuongoza. Anapotoa amri ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuomboleza, sio wakati wa kunyamaza kimya. Lazima Mkristo uitii sauti hiyo, hapo utaweza kwenda na Mungu sambamba na neno lake. Haleluya! Anapokutaka akisema wakati huu ni wakati wa kunitukuza, kunipa sifa mimi Bwana wako, unatakiwa kutekeleza mapema na haraka iwezekanavyo. Taratibu za jeshi ni kwamba amri inapotolewa inatakiwa kusikilizwa na kutendewa kazi bila kuuliza. Inapotolewa amri na kamanda, sharti ile amri itekelezwe kwa namna yeyote ile. Kamanda wetu ni Yesu Kristo. Sauti yake ni neno lake. Injili hii aliyotupatia, anatoa amri mbele yetu akiwa kamanda, anazungumza, anatoa amri, maana matua yake ni makubwa mno. Biblia inasema siku ile inakaribia, na ni siku yenye utisho mkuu. Ni nani awezaye kustahimili? Maandiko yanasema atakapokuja na lile jeshi la malaika, ndipo hofu kuu itakaposhuka na kuwafunika wanadamu wote. Hapatakuwa na mwanadamu mwenye ujasiri wa kuweza kusimamia ujasiri wake na kusema ya kwamba mimi hiki ndicho hiki. Hapana, hautakuwa na ujasiri wa kusimamia msimamo wako huu, maana leo Bwana anaweza akasema yatengeneze maisha yako, enenda kwa njia hii, nawe ukajitia ujasiri ukasema haiwezekani, nitasimama kama ninavyotaka mimi mwenyewe. Hakuna atakayeweza kustahimili siku hiyo. Kila mwanadamu ataogopa na kutetemeka mbele za Mungu, haijalishi alitenda mema au mabaya, maana lazima aogope na kutetemeka, maana ni siku yenye utisho wa ajabu. Siku hiyo wanadamu wote watakaa sehemu moja, naye Kristo Yesu akiwa jaji mkuu mbele ya kiti cha hukumu, anakaa kwa ajili ya kuzihukumu kazi za mwanadamu na kuyahukumu matendo yake, ikiwa ni sauti ya Mungu kwa wakati huu. Sikiliza, anaendelea kusema Kwamba wakati huo kila goti litapigwa mbele za Bwana na kila ulimi utakubali na kutii ya kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Hakuna atakayekataa, maana siku hiyo kila utakaloulizwa utasema ni ndio. Hapatakuwa na hapana tena mbele za Mungu siku hiyo, maana maandiko yanasema neno hili ndilo litakalowahukumu. Yeye Bwana atakaa ni kutekeleza neno lake. Maandiko yamesema hivyo, yeye ni Mungu mwenye kutekeleza neno lake kwa ukuu mno. Neno lake limezungumza. Siku ile itakapofika, wanadamu wakiwa mbele zake, hakuna mwenye kustahimili, wanadamu wote wakiwa wamejawa hofu na wakitetemeka mbele za Mungu, ndipo kitabu kitafunguliwa na neno hili hili ndilo litakalo mhukumu mwanadamu, ambalo katika neno hilo mwanadamu amekuwa akiitwa na Bwana lakini anakataa. Bwana amekuwa akimsihi tengeneza, lakini hataki. Siku ikifika, wakati wako ukifika, ukiitwa, neno litafunguliwa, nalo neno litakukataa. Dhamiri yako yenyewe itakuhukumu. Maneno uliyokuwa ukiyasema yatakukataa na kukuhukumu, maana neno litafunuliwa, litawekwa wazi. Yeye anatekeleza neno lake sana, maana Biblia imesema neno hili ndilo litakalo wahukumu wanadamu. Ndiyo sauti ya Mungu peke yake. Yeye atafunua neno lake, neno lake litasimama na kusema ya kwamba usitende dhambi. Neno lake litasimama na kusema usiibe, usisingizie uongo. Neno lake litasimama na kusema msiwe watu wenye hasira mpaka jua linazama, hasira ikiwemo ndani ya mioyo yenu bado imekaa na kuwafunika. Neno lake litasimama na kusema patana na ndugu yako haraka kabla wakati ule wa utiisho hujafika. Upatane na mshtaki wako haraka kabla wakati ule haujafika, maana yule mshtaki wako ndiye mtu atakayekusababisha usimuone Bwana, maana bado utakuwa na hatia, roho yako inadaiwa, utakuwa na hatia ya kudaiwa. Kuna nafsi ambayo bado itakuwa inalia ikihitaji haki juu yako, umedhulumu haki. Kuna nafsi itakayozidi kulia, kwa nafsi hiyo itakuzibia mlango wa wewe kumuona Mungu. Nikipiga picha sipati siku ile itakuwa ni siku ya namna gani? Maandiko ndiyo yanavyosema. Lakini tuendelee, anasema mstari wa 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Anasema tumrudie sisi sote kwa mioyo yetu kwa pamoja. Sauti ya Mungu inasema umrudie kwa kufunga, kwa kuomboleza, ukiyalilia maisha yako na familia yako, ukiwalilia watakatifu wa Bwana na watumishi wa Bwana, na ukilililia kanisa la Bwana azidi kulirehemu, ukiwalilia wale ambao bado hawajaipata neema, ili Bwana wakumbuke hii neema ya Injili iweze kuwafikia. Ukifunga na kuomba, kuyaweka maisha yako kuwa tayari wakati wote, maana maandiko yamesema hatujui siku wala saa ya kuja kwake. Itakuwa ni siku ya kushtukiza tu. Ni kama jinsi usivyofahamu, waweza kusafiri kuelekea mahali fulani, wala haujui ni nini kilichoamuliwa mbele yako ndani ya dakika mbili zijazo. Mara ghafla ukajikuta umepata ajali, hata kuweza kuumia mguu wako. Maana laiti kama ungelijua njia hii uielekeayo ungepata ajali, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya hivyo, asingeenda mtu yeyote. Haleluya! Maana kama ungelijua kwamba huku mbele niendako kuna madhara, usingeenda. Lakini kwa sababu haujui, ndivyo madhara yaliyokujia. Vivyo hivyo kuja kwa Bwana kutakuwa ni ghafla, wakati haujui. Unaambiwa kutengeneza, unasema nitatengeneza tu, muda bado upo. Wakati usiozania na wala usiofikiria, parapanda inalia.
Alitoa mfano wa wanawali watano wenye busara walichukua mafuta katika taa zao, na wengine watano wasiokuwa na busara hawakuchukua mafuta katika taa zao. Hawa wote walikuwa ni Wakristo, walikuwa ndani ya kanisa moja. Wenye mafuta walijiweka tayari mapema, maana walikuwa tayari wakati wowote, wakijua bwana harusi anaweza akaja muda wowote, wakawa wamejiweka tayari. Wale ambao waliendelea kusubiria na kusema, nitatengeneza tu, mimi niko sawa, nitatengeneza tu, wakiwa wanaendelea kujipa moyo, wakati ambapo umekaribia bwana harusi kuingia, wanavyotazama taa zao hazina mafuta, wanaondoka kwenda kutafuta mafuta, kurudi wanakuta tayari bwana harusi amekwisha kuingia, hesabu imefungwa, walio wake wameondoka na wale wamebaki. Anasema Kristo, ndipo atakapokuja na kubisha mlango akisema, Bwana tufungulie, atasema, tokeni kwangu, siwajui mtokako. Haleluya, tulielewe neno. Bwana anapokuwa anazungumza, ametusihi sana kila wakati hapa hekaluni mwake, hapa madhabahuni. Ni sauti ambayo imekuwa ikiendelea kupiga kelele sana ndani ya moyo wangu kila wakati. Nimetamani nimuishie Bwana, na kila wakati nimetamani kuitii na kuisikiliza kila sauti ambayo iliita katika madhabahu ya Bwana, maana ni mahali patakatifu, ndivyo neno lake limezungumza. Moyo wangu umekuwa ukilia sana na kusema, Bwana, hakika yake endelea kusema kila itwapo leo zaidi na zaidi. Siku ile itakapofika ni siku ya hatari, lakini amesema hebu turejee na tugeuke kwa mioyo yetu sote kwa pamoja, na kufunga na kulia na kuomboleza. Tukifunga na kulia na kuomboleza. Lakini sikia, anasema lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Anaposema ulalue moyo wako, maana yake anakutaka uweze kulalua yale mambo yaliyosalia ndani yako. Lalua kile kiburi, ile hali ya kutokusikiliza uilalue lalue, ile hali ya kutosamehe uilalue lalue, ile hali ya hasira inakufunga mpaka unashindwa kuzungumza, mdomo unakuwa unatetemeka, mpaka jua linazama, unasema huyu siwezi nikamsamehe. Unatakiwa hiyo hali uilalue lalue ndani ya moyo wako, na ndio maana anasema lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Maana yake yale mambo yaliyokaa ndani ya moyo yasiyo ya Bwana, kama liko lolote liwalo si la Mungu, unatakiwa ulilalue na kulitupilia mbali, kisha rejea, mtazame Bwana. Haleluya! Ndivyo Bwana anavyotutaka, maana anatusihi kwa wakati huu. Ndiyo sauti inayoita na ndiyo sauti ya Bwana kwamba tuyalalue yote yaliyoko ndani ya mioyo yetu yasiyo ya Mungu, tuweze kuyatupilia mbali. Na baada ya kuyalalua hayo mambo, wala si mavazi yetu, tukamrudie Mungu wetu, maana anasema yeye ndiye Mungu mwenye neema. Unapoyaacha mambo ya kidunia, ndiyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Kuna mambo ambayo ya kidunia yamekaa ndani ya moyo, kuyatoa inakuwa ni vigumu, maana maandiko wakati mwingine yamesema tujichunge namna tunavyoishi. Kuna watu wengine ambao ni marafiki lakini si marafiki, wale ni maadui kwa upande wako. Na rafiki asiye na Bwana, huyo siye rafiki mwema kwako, maana hata kushauri yatokayo kwa Mungu, bali atakushauri iliyo hekima ya kidunia. Yakikuzidia mambo ukaenda kwake, atakushauri na kukwambia. Ushauri wake sana utajikita kwenye mambo ya kidunia. Ikiwa ni mtu ambaye unaonewa sana na nguvu za giza, atakwambia yuko babu wa mababu anayeweza kutengeneza mambo. Ukienda kwake, yule ni kiboko ya mambo yote. Atakwambia pale umelogwa, twende tukatafute mtishamba, njoo ufanye hivi na hivi.
Atakwambia hivi na hivi, ataanza kukuelekeza vitu ambavyo ni nje na utaratibu wa kimungu. Maandiko yanasema kule nabii Isaya wakati anatabiri kuja kwa Yesu Kristo, kikiwa ni kinywa cha Mungu kinazungumza. Isaya 9 kule anazungumza, yeye atakayekuja ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Ndiyo. Sasa unapotaka ushauri mzuri, nenda kwa mtu wa Mungu ambaye ana neno la Mungu na Roho wa Bwana amemhakikisha ya kwamba huyu mtu yuko vizuri, ana neno lake. Utakapofika pale utapata hekima ambayo haukuwahi kuipata mahali popote. Ni hekima itokayo kwenye kinywa cha Mungu kumpitia mtumishi wake. Atakujenga, atakusaidia, atakuelekeza, atakufungua macho yako, nawe utaona. Haleluya! Ndiyo. Mstari wa 12 wa 13 anasema, namalizia, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, kamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, ajaye amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Unapoamua kuyaacha mambo ya kidunia, yeye Bwana atagairi mabaya juu yako, atagairi magonjwa juu yako, atagairi tabu, anazifutilia mbali. Ni tu unapoamua kularua moyo wako, unaularua vipande vipande na kumrudia Mungu. Maana yake ndani ya moyo wako panakuwa hakuna kitu chochote chenye asili ya ulimwengu kilichosalia ndani ya moyo wako. Moyo wako unabaki ni moyo mweupe, ukiwa ni moyo wa nyama mzuri ambao Bwana akishuka anakaa ndani yake, anaweka makao ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako anafanya makazi, ukiwa kama hekalu la Roho Mtakatifu. Mabaya yanakuwa mbali na wewe. Yeye ni mwingi wa neema, anakushushia neema, maisha yako yanaongezwa. Ulikuwa uishi miaka 50, anakupeleka mpaka miaka 80. Ni neema anazidi kuiongeza. Yeye ni mwingi wa rehema. Pale unapomkosea anakurehemu, anakuelekeza mwanangu, rudi. Yeye anakurehemu, hahesabu wingi wa dhambi. Pale unavyoomba msamaha, unavyotubu, yeye anasamehe na kusahau kabisa, anafutilia mbali. Haleluya! Turudi na tulielewe neno la Mungu. Acha niende nimalizie. Tuangalie kitabu cha nabii Hosea, Hosea 12 mstari wa 6. Hosea 12 mstari wa 6. Nitasoma. Biblia inasema, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Basi ikiwa ndiyo sauti ya Mungu kwa wakati huu, kila siku tunavyohubiriwa madhabahuni kwa Bwana, tunaitwa turudi tukae vizuri, tunaitwa turudi tutengeneze hapa, tunaitwa turudi turekebishe hapa. Lengo na kusudi la Bwana ni wewe uweze kukaa na Bwana ukimngojea yeye daima maisha yako yote. Hosea amesema kwa kinywa cha Bwana, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya neno, akasema, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Umrudie, ushike fadhili na hukumu, na ukae ukimngojea daima pasipo kutoka nje ya neno lake. Haleluya. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu ambayo imedumu kila wakati, imedumu tangu ulipookoka. Ulipoisikia mara ya kwanza ilikuwa ni sauti ya Mungu ikikutengeneza, na ndio maana mpaka ulipofikia siku ya leo, ulipofika kwenye viwango hivyo ulivyo navyo vya kiroho, hatua ya kiroho ulio nayo Ni sauti ya Mungu ya wakati huu ndiyo imekufanya kuwa hapo ulipo leo. Maana kila wakati imekuwa ikikurudisha, kila wakati imekuwa ikikuelekeza, imekuwa ikikuongoza, imekuwa ikikuonya na kukurejesha kwenye neno, ukae sambamba na umlingane Mungu wako, ulilingane neno la Mungu, uliishi neno kama neno. Haleluya. Akasema Hosea hapo. Lakini sikiliza, naenda kumalizia hapa kwa Paulo. Paulo akasema kwa neno la Mungu, sauti ya Mungu wakati huo inaposema, ilipoita. Wakati fulani Paulo, maandiko yamemtaja akiwa ni mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kuna mahali pengine maandiko yanamtaja Bwana anaweza kusema pale kwenye Matendo ya Mitume wakati anamweleza Anania kwamba huyo ni mteule wangu ambaye nimemteua alibebe neno langu, alibebe neno langu kwa mataifa na kwa Israeli pia. Paulo akiwa kama sauti ya Bwana ili kuitengeneza njia ya mataifa, akiwa ndiyo mtume kwa upande wa mataifa, akiwa ni mwalimu kwa upande wa mataifa ambaye Roho Mtakatifu alimtumia akaliweka neno lake ndani ya Paulo. Na ndio maana inapofika wakati ukisoma nyaraka za Paulo, kuna sehemu anasema, sineni kwa shauri langu, na haya niyasemayo sikufundishwa na mtu yeyote, bali ni kwa uweza na nguvu zake yeye aliyenitokea. Inafika wakati anasema, ninayaona ya kale yale mambo yote nayaona kama mavi ya kale. Ni kwa sababu wakati alipokuwa akitembea zamani, alitembea kwenye njia ambayo alizani ni salama, lakini haikuwa sio njia salama, ilikuwa sio salama. Lakini pale Bwana alipoanza kusema naye na kusimama naye, ndivyo Paulo akaanza kusimama kwenye mstari ulio sawa. Ndivyo jinsi ulivyo pale Bwana anapoanza kusema na wewe na kukutaka usimame vizuri, uyatende mapenzi yake, ndivyo unavyoanza kuwa sauti ya Bwana katika wakati huu. Haleluya. Roho Mtakatifu akalifunua neno hili akasema, ninavuta hisia kutazama wakati Paulo anazungumza neno hili alikuwa kwenye hali gani. Ninapoiona hiyo hali, mimi mwenyewe ninaumia moyoni mwangu, ninalia. Anasema kitabu cha Waebrania 3 ule mstari wa 15. Waebrania 3 mstari ule wa 15. Nitasoma. Anasema, hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, moyo wako usiufanye kuwa mgumu. Unapoisikia sauti ya Mungu, usiweke ukuta kwenye moyo wako, usiufunge mlango wa moyo wako. Ufunuo 3:20 amezungumza wakati wa kanisa hili la Laodikia, kasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, na mtu akisikia sauti na kuufungua moyo, nami nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, mimi na Baba tukiwa ndani yake. Sasa Roho wa Bwana alizungumza ni kwa huzuni sana na akisii mno. Hebu haya maandiko tuwe tunayasoma kwa uzito wake. Ukilisoma neno la Mungu kwa uzito wake, unaweza ukasoma mistari mitatu tu ukajikuta ni mtu ambaye unalia sana, ukalia sana.
Mistari miwili mitatu, Bwana anaweza kukuhamisha akakupeleka mbali sana kiroho. Sauti yake inapoita, usiufanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirisha. Sauti yake inaita wakati gani? Ni wakati ule Bwana anakutaka wewe utengeneze mambo yako. Anashuka madhabahu, anashuka kupitia madhabahu yake akisema utengeneze. Anashuka akisema anakuandaa kwa ajili ya unyakuo. Anashuka akisema uwe na umoja. Anashuka akisema uitengeneze nyumba yake. Anashuka akisema ufanye hivi na hivi. Anashuka akisema uendelee kusimama sawasawa na neno lake. Fungua moyo wako. Kama kweli unatamani kuona ufalme wa Mungu, ukiwa ni Mkristo au mlokole au mtu aliyeokoka. Maana mtu aliyeokoka, maana yake kuokoka ni kuwekwa mbali na ghadhabu ya Mungu. Ndiyo maana ya kuokoka. Maana yake wewe umeokoka na ile ghadhabu inayoshuka, umeokoka na hasira ya mkono wa Bwana, utamwona Mungu. Mhubiri mmoja akahubiri sana kwa ndani akasema, hakuna Mkristo atakayeingia mbinguni, bali atakayeingia mbinguni ni yule mtu aliyeokolewa na Kristo, ambaye ameokoka na ghadhabu ya Mungu, kaokoka na hasira ya Bwana. Huyo ndiye atakayeingia mbinguni. Sauti ya Bwana inapoita, moyo wako uweke tayari, ili Bwana ashuke aseme ndani ya moyo wako. Maisha yako ya kiroho yatakuwa ni maisha yenye hatua. Acha nikupe ushuhuda kwa dakika 3 zilizobakia. Wakati mmoja nakumbuka mimi Bwana ameanza kusema nami tangu nikiwa mdogo, hata sijaanza chekechea. Nakumbuka jinsi Bwana alivyoanza kusema na mimi. Kila kitu Bwana alichosema na mimi nakumbuka. Palikuwa na mzee wa kanisa kanisani pale, maana nimetoka kwenye familia ya kichungaji, baba yangu ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Palikuwa na mzee wa kanisa, alikuwepo mama mmoja, alikuwa ni mwombaji sana. Wakati mmoja alikuwa akimlilia sana Bwana kwa ajili ya maisha yake. Akiwa katika nyakati za kulilia maisha yake pasipo kujua, ndipo siku hiyo Bwana akashuka akasema naye juu ya habari ya maisha yangu, akasema naye juu ya habari ya familia yangu, akasema naye juu ya habari ya maisha yangu. Bwana akamuonesha. Nakumbuka nikiwa niko sekondari mwaka 2015, tulikuwa na tabia ya kwenda kule ziwani, tunakaa chini ya mti na kujifunza neno la Mungu kila siku majira ya saa 10. Tulikuwa tuko watatu, tulikuwa tukienda tunajifunza neno la Mungu. Sasa Bwana alikuwa akipenda kunitumia, sijui ni kwa nini, alikuwa anajua Mungu. Tulikuwa tukifika, tuna vitabu vya tenzi, tunaanza tunaimba tenzi, baada ya hapo tunaabudu. Biblia tunaifunika namna kama hii, hatuifunui mpaka Bwana aseme leo tunasoma wapi. Na kile tulichokizungumza wakati tuko njiani tunakuja, tunataka hicho hicho ndio Bwana aseme, ayafunue maandiko. Tuliishi kwa imani hivyo. Ilipofika wakati kila siku Bwana akawa anasema, mnasimama mnaomba, wakati mnaomba Bwana anasema fungua kitabu fulani mstari fulani, kitabu fulani ukurasa fulani, kuanzia mstari fulani hadi mstari fulani, nataka niseme na nyie. Mnamaliza kuomba, nawaeleza ndugu, Bwana amesema tufungue kitabu fulani ukurasa fulani mstari fulani mstari fulani, tunasoma. Tukishamaliza kusoma pale Bwana alikuwa anashuka, tulikuwa tunabubujika, tunakaa kwenye uwepo wa Mungu.
Ilikuwa ni namna ambayo tuliyaishi maisha mazuri sana. Wakati mmoja nikiwa na hao wenzangu, mmoja wapo akasema, kwa nini Bwana anasema na wewe tu? Je, hata hawezi kusema na sisi? Na mimi natamani Bwana aseme na mimi kama jinsi anavyokutumia wewe. Nikamwambia, ndugu, hiyo ni ya Bwana. Yeye mwenyewe anapenda kufanya yale ambayo yanamtukuza yeye mwenyewe machoni pake. Kama ameamua kunitumia mimi, hata wewe atakutumia tu. Kuna wakati mmoja siku ya asubuhi nikalia sana, nikasema leo siendi shuleni, nataka Bwana nikazungumze na wewe. Na wakati huo nilikuwa ni mtu mwenye maombi kiukweli. Kwa siku ndani ya mwezi mzima nilikuwa nikila ndani, nikiangalia ni kama siku 8 kwa mwezi mzima ndizo siku ambazo nilizokuwa nikila mlo kamili, siku 8 kila mwezi kwa mwaka mzima. Zile siku zingine zote nilikuwa ni mtu mwenye kukaa kwenye maombi sana. Siku hiyo nakumbuka asubuhi nimefika pale kwenye ule mti na kitabu changu cha tenzi, nimeimba sana, nimeumia moyoni kwa ndugu zangu wanavyofanya, wale marafiki zangu walichokifanya. Kwa nini wanitenge, waniweke mbali? Kwa sababu Bwana ananitumia. Nikalia sana, nililia sana mbele za Mungu. Nakumbuka nililia machozi yakawa yanabubujika, sijawahi kuona. Lakini ghafla wakati nimekaa pale chini ya mti, mkono wangu wa kulia, mara nikasikia mwili wangu umekufa ganzi. Mara nilijaribu kusogea hivi, nikahisi kama nimegusa mtu pembeni yangu mkono wa kulia. Nilivyogusa vile tu, nikasikia mwili umekufa ganzi wote. Sikuweza kufanya chochote, ila akili yangu ilikuwa inafanya kazi. Nilikuwa nalia, machozi hayatoki. Yalikuwa yanabubujika machozi mengi, lakini yakifika hapa yalikuwa yanakauka hapo hapo. Nilikuwa nalia machozi mengi sana, yakifika hapa yanakauka. Lakini nikasikia sauti inaniambia, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Wajapo kutenga, mimi sijakutenga, niko na wewe. Nikazungumza, kamwambia Bwana, nahitaji unisaidie. Wakati huo mwili wangu umekufa ganzi, siwezi kunyanyua hata iwe ni njiti ya kiberiti, kusogeza mkono siwezi, kutikisa mguu siwezi, nimekaa tu hivyo, lakini akili inafanya kazi. Yeye Bwana alinitia nguvu. Nakumbuka wakati huo nimetoka hapo nikiwa kwenye maombi sana. Kuna wakati mmoja nikiwa kule shuleni, Bwana alijitukuza kwa utukufu mkuu mno. Lakini hayo yote ndugu yangu ni nini? Sikiliza, ningeweza kumaliza lakini wakati wangu umeniacha. Sikia sauti ya Bwana wakati huu ni yale maagizo ambayo Mungu amekuwa akiyatoa hekaluni mwake kukutaka wewe na kukurekebisha na kukufundisha uweze kuishi maisha sawasawa na neno la Mungu linavyokutaka wewe, ili usiwe kikwazo kwa watumishi wa Mungu, usiwe kikwazo kwa viongozi wanaokuongoza, usiwe kikwazo kwa wachungaji wako, kwa wazee wako wa kanisa, kwa viongozi wako wa idara, usiwe kikwazo kwa mtu yeyote, bali uwe mtu mwema mtakatifu, kama jinsi wanavyostahili watakatifu kuyaishi maisha ya utakatifu, ndivyo unavyotakiwa ewe mtu wa Mungu ambaye unatarajia kuingia ule mji unaokuja Yerusalemu mpya, uyaishi maisha hayo. Maisha yako yasiwe na chenga chenga, yawe ni maisha yaliyonyooka tu. Tusimame, tufumbe macho. Nitaomba kwa ajili ya neno, lakini wakati huo kumbuka kujiombea wewe mwenyewe katika maisha yako. Jiombee roho yako. Neno la Bwana limesema tulalue mioyo yetu ili tumrudie Bwana. Sijui kama wewe moyo wako umeularua. Mimi hapa ninakwenda kuularua moyo wangu ili nimrejee Bwana kwa viwango. Ni juu yako sasa na ni jukumu lako kuularua moyo wako ili kumrejea Bwana kwa viwango. Ndani ya dakika hizi mbili zinatosha. Tuombe. Mtakatifu Mungu uketie mahali palipotukuka, Mungu mwenye nguvu, asante Bwana.